Anko benu mwana. Ai, ocha uche. Hi, mo bandu. Sona keti. Mo bandu bada. Ai, wako mkoba kwa benu. Ai, dede siroko defu kwa benu mwana. Basi nisidibe. Ai, chabucha. Haya tukude sinda ponya malombi. Likafunukilwa kwamba nikubunje dada kukoja. Watasema asante. Sio kama unanielewa? Watasema ile mkoba wataenda naye.
Asante.
Nchani huonje, nchani huonde dada niende nako wrong. Lakini kukakema me me kwangu haitakula. Inakula kwa ndio nataka niwaerefushage kwa hii nyinyi mlipatiana mkoba ikaenda na hakuna hata kuku kwa nyumba. Maana sasa hivi na sasa mkoba kwa ndiye to, lakini huwezi kufuga hata pusi. Unanipata? Hata kuku ufanye nini?
Huwezi fuga.
Ikipiga pande ile anduwe ndiye. Waona kiu washamburi daduvele. Unajua imepiga mara tano meme, manake wala wanaujua sauti. Ito ni mburi daduraenda. Watajuta. Baada ya mwezi mmoja inapiga nduru ng'ombe tatu. Oh, oh, oh. Yule mwenye aliwachua pale, si mzee Lukungi, uyanya asha nikuondie. Bwana asifiwe sana. Inarudi unasikia ng'ombe gip gip, kama dada mmoja alikuja hapa, mimi hata nikashangaza. Oh bwana, nimekuja nini dada? Anataka nifunge nini madhabahu, nasikia unavunja madhabahu. Ai, wewe keti dada. Kufundisha. Shida gani? Hai. Hata unajua tena ni ya mkopo. Mkopo nini? Nini dada? Tulia kwanza. Alichukua ng'ombe ya mkopo. Tena yenye kutoa maziwa mengi. Haya? Kwake kuko hapa juu kidogo na hapa hivi ndio nyumba yake iko. Amekamua ra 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 ra, amejaza nzi, analeta kwa nyumba, afanye nini? Aba ageuzie aende kukamua ingine. Akasikia kitu imefanya gu. Kumbe ng'ombe imeanguka kutoka nje.
Imeanguka.
Kweli na Yesu, kweli na Yesu, kweli na Yesu. Hayo ng'ombe abendo. Ndio ng'ombe naye?
Inaenda.
Halo bwana, halo daktari au cha, hii chinja tu mama, hii kitu imeisha. Kwisha. Wanakimbia na kwambia nyinyi si mlivunja madhabahu hii. Hai, tulivunjia hata mkoba ili